Yes, bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, of course tuko na sasa niko na producer kutokea Sound Goods na jamaa ndiye mtu ambaye ameproduce track ambayo inaitwa Sondela. Of course imesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii of course. Mzee, kwanza ujitambulishe kwanza kwa watazamaji wetu.
Bwana, asante. Mimi naitwa NDL.
Yes.
E N D I E L, NDL.
NDL.
Eh.
Okay. Of course baada ya kuproduce Sondela na mapokeo ya mashabiki yakaa kama ambavyo yamekuwa, umejisikiaje of course?
Nimejisikia furaha. Actually tumejisikia furaha kama timu.
Yes.
Ya sababu lengo letu ni kufanya kazi wafikie watu na pia waipende, waipokee vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema kwetu.
Okay, pengine ulitarajia kwamba ile track itapokelewa namna hii?
Ilikuwa ni 50-50, tunajua sababu kila project ambayo unaitengeneza uweze ukatabiri kwamba hii itakuwa tuna hii kitu tunasema kwamba uweze ukatabiri kwa mfano, uweze ukatabiri kwa mfano labda let's say Drake anatengeneza nyimbo, aweze akatabiri kwamba hii ni hit song. Ila anatengeneza nyimbo anataka I push to the max, unajua? Kwa hiyo imefika pale tunasema alhamdulillah, kwa hiyo tunaendelea kupush zaidi, kwa hivyo.
Okay, sawa. Nafikiri tunaweza tukazungumzia pia kuhusiana na game la Bongo kama producer, mziki wa Bongo hivi sasa pengine unaonaje tunakoelekea? Of course, maana nyie ndo tuseme kama madaktari ama ndio tuseme watengenezaji of course. Mziki wa Bongo sasa hivi unaonaje? Maana nyie ndo nahisi mnaweza kama ndo mnachangia kuupeleka kwa spidi fulani ama namna fulani.
Hey. Mziki wa Bongo uko mahala pazuri. Naweza nikasema nikizungumzia kwa upande tu wa audio na nini, sababu nipo kwenye audio production. Uko mahala pazuri. Tunajitahidi kufika kwenye viwango vile ambavyo vinahitajika vya audio, ambao kiasi kwamba mtu ukicheza ngoma fulani au ukiweka katikati ya playlist ambazo ziko mbele kule, sio rahisi kujua tofauti kwamba hii imetengenezewa huku, imetengenezewa huku. Kwa hiyo tunajitahidi kufika mule yani kwenye, maana lengo ni kupata kitu chenye quality, muziki mzuri ambao unaweza kucompete international. Kwa hiyo najua Bongo tuko kule.
Okay.
Ndio.
Pengine kuna changamoto zote ile ambazo kama producer unakutana nazo hasa wakati wa session na nini?
Hizo hazikosekanagi mzee. Hizo hazikosekanagi. Ambazo ni kawaida, unajua.
Yes.
Ambazo ni kawaida. Naweza nikasema kubwa zaidi. Labda naweza nikasema actually sio kubwa. Yaani changamoto zote ni za kawaida tu mzee.
Yes.
Ni za kawaida.
Pengine unaweza kukuta labda kuna siku msanii anakuja na idea yake. Kwamba yeye yani kichwani kwake amekuja kwamba mimi nataka nipite hivi, alafu unakuta kwenye production kuna namna ambavyo unatakiwa mswitch of course, lakini bado unakuwa mbishi.
Aha. Sasa hiyo nikiongelea mimi kwa upande wangu, sawa, mimi nitakuwa na let's say mimi na wazo fulani au yeye amekuja na wazo fulani, anataka apite, lakini naona huyu anataka apite huku. Yaani most of the time waga mimi na artist nawaambia kabisa bana, mimi natoa ushauri wangu. Tufanye vitu pite vitu pite hivi, hii njia mimi naona itakuwa nzuri. Sasa kama yeye pia ni msikivu, anaweza sema okay, ngoja tujaribu, si unajua? Sababu kwenye muziki kuna ile of course kuna ile kuna ego fulani. Sio kwenye muziki tu, kwenye vitu vingi, si unajua? Lakini tukijaribu huwa most of the time tunajaribu kuiweka pembeni, sisi wote tunajaribu kuiweka pembeni ili upate kitu kizuri, sababu mtu akawa ametengeneza chorus, wote tukasikia chorus nzuri, lakini mmoja akawa anasema ah bana, mimi kuna kitu sisikii vizuri hapa, naona kama tukiongeza kitu fulani, tunamsikiza, tunajaribu, sababu haita affect kitu, unajua?
Yes.
Mwisho wa siku bado nyimbo haijatoka, kwa tuna test au vipi, fresh fresh fresh, tuna move hivyo. Na sisi wote tunaenda hivyo.
Okay, isha kutokea kwamba umerekodi track, kama unasema akaja msanii ama yule msanii akakwambia bwana, hapo kuna kitu ambacho sijakielewa, lakini wewe kwenye moyo wako of course umeamini kabisa nilichokitengeneza kimeiva, yani kimeshatulia. Ushakutana na changamoto namna hiyo?
Mara kibao tu. Mara kibao. Ikitokeaga hivyo namsikiza msanii sababu pia naye anakuwa na kitu ambacho na sababu ya muziki na kwake pia mtengenezaji pia na hisia zake. Kwa hiyo bana kuna kitu anakitaka. So unajua pia hizi zinakuwa ni hisia zangu, lakini pia anataka na hisia zake anataka azi present pale, sio? Kwa hiyo namsikiliza. Kwa mara nyingi unakuta kwenye track unakuta kuna vitu anavitaka msanii afu mimi sijavitaka, lakini ngoja niviache sababu pia yeye anataka asikie kitu anachokitaka yeye. Kwa hiyo tunaacha inaenda, lakini mwisho wa siku tunapata kitu kizuri. Kwa hiyo huwa sina issue sana. As long as technically ipo fresh na nini, tunaenda nayo hivyo hivyo.
Okay, pengine kuna ugumu wa kufanya kazi na wasanii wakubwa let's say wenye majina tayari. Kuna ugumu wote ama kuna urahisi kwamba tayari ni legend na anajua anapitaje?
Ugumu naweza nikasema ugumu upo. Ingawa sio kwa wote.
Yes.
Kuna wengine wanakuwa si unajua kila kitu anajua yeye, si unajua. Kwa hiyo mimi nikutana na scenario kama hizo, naangalia kama ikiwa akiaffect tu utendaji kazi wangu au akiaffect muziki technically na vitu kama nini, naacha inapita tu afu tuna endelea mambo mengine. Lakini kuna wengine wako very humble mzee. Wanakusikiliza. Kuna last time tulifanya kazi na msanii mmoja mkubwa tu, afu mkonge. Anakuja kabisa na kusikiliza, hapa tunasemaje, hapa tunafanyaje? Hapo unaonaje hapa? Una nini? Kazi mnaifanya inakuwa kabisa unaona kazi inatembea hivi. Unajua hivyo.
Ina balance.
Kwa hiyo inategemea na mtu kwa mambo kama hayo.
Okay. Sawa, pengine watu ambao walikuwa hawakufahamu, let's say mashabiki, pengine walikuwa wanasikia tu track zako ambazo unaziproduce lakini hawajawahi kukuona. Of course, una neno gani hasa kwa mashabiki?
Watege sikio kwa sababu hapa ndo kama tunaanza.
Yes.
Na kama wanavyoona tumeachia project nyingi hapo nyuma na hii Sondela ndipo saizi currently inafanya vizuri.
Yes.
Bado kuna zingine kama tumefanya double release saizi, kuna hiyo Nimezama mpaka kafanya Franken Attack na hiyo Dau ambayo nimefanya mimi ambayo ni remix pia. Kuna kazi nzuri tunazifanya ambazo pia bado zipo njiani tunaziachia. Kwa hiyo na hata ni tofauti tofauti. Kwa hiyo wakae tayari kupata mziki mzuri. Kwa maana si lengo letu ni kufanya mziki mzuri. Ambao mtu anaweza akausikiza international ukapenya. Unajua?
Yeah.
Unamgusa mtu locally, pia international akisikia anapata ladha ile anaitaka.
Yes.
Hivyo ndio lengo letu.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho ameweza kuzungumza NDL. Yes, ni producer kutokea Sound Goods of course. Jamaa yeye ndo tuseme ndo producer ama tuseme daktari of course. Sawa, mimi naweza nikatumia hivyo kwamba jamaa ndio mtu ambaye anafanya vitu, ana produce hapa of course, anatengeneza vitu vizuri sana of course. Kwa wale ambao tayari imesha kuwafikia Sondela, nafikiri mna majibu of course. Okay, bwana, siku ya leo nimezungumza ama nimepiga story na NDL, jamani, producer kutokea hapa Sound Goods. Of course amezungumza vitu vingi sana, na kwa mtu ambaye pengine ulikuwa umfahamu, sasa leo umepata nafasi ya kuweza kumuona, na ndo jamaa mwenyewe ambaye anafanya vitu vizuri sana kutokea hapa Sound Goods of course. Nafikiri tukutane wakati mwingine. Yes, bye bye.